Kuchukua fursa hii kumkaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Leo ni Jumapili ya tano baada ya Pasaka. Mjisikie huru mnapopokea mahubiri kutoka kwa kanisa letu la ACK St. Barnabas Marurui. Na hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mikononi mwako asubuhi ya leo ili tupate kulihimidi na kuliinua jina lako na kusema ya kwamba tuna furaha na shukurani nyingi, Baba wa rehema, kwa sababu ya kipawa ya uhai umetupatia bure na uzima wa mwili. Baba wa rehema, umetupatia nafasi ili tupate kuja kukusifu kwa nyimbo, kusikia neno lako Baba rehema, na kutangaza kwamba wewe ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo tunaalika uwepo wako, Roho wako Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi, ili yale yote tutakayosema mbele ya kanisa lako Baba wa rehema ileta sifa na shukrani kwako Baba yetu wa mbinguni. Tunaombea Wakristo wetu wakiwa nyumbani, Baba wa rehema, wapate kupokea ujumbe wako Baba wa rehema, ili upate kubadilisha nia zao na mafikiria yao, ili mawazo yao yaelekezwe kwako Baba yetu wa mbinguni, ili wapate kukutarajia na kukuogopa na kukuheshimu wakati wote. Kuwa pamoja nasi tunapoanza ibada na utubariki Baba wa rehema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, pokea, ewe Yahweh, pokea, ewe Baba, zipokee. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, twasema pokea, we Ebeneza, pokea, ewe Baba, pokea, ewe Baba, pokea, ewe Yawe, pokea, unastahili, pokea, wewe watosha, pokea, ejemedari, pokea. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Yesu, unastahili. Oh, haleluya. Oh, Mungu wa miungu, unastahili Yesu, unastahili. Oh, haleluya. Ndio maana tuko hapa kuabudu Yesu, unastahili. Oh, haleluya. Oh, Bwana wa majeshi, kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili. Oh, haleluya, unastahili we.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi hii njema, twakushukuru, tuabudu, twainua jina lako takatifu. Twasema ni asanti kwa yote, asanti hata kwa wakati huu umetupatia tusikie neno lako. Naomba Baba ufungue masikio yetu ndio tuweze tukasikia kutoka kwako. Nami Baba naomba Roho wako Mtakatifu ndio yale yote nitanena ninene kutokana na yale ungetaka yasemwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ambalo liko katika mpangilio wa kanisa la Kianglikana liko katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, Lakini kwa leo tutasoma mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Ezekieli 37 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Na inasema hivi: Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunikia ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Katika somo hili letu la leo tunakumbushwa wakati wana wa Israeli walikuwa wametekwa na nchi ya Asiria na pia nchi ya Wababiloni. Na wakati Ezekieli alikuweko, ndio wakati ule alitumwa apeleke huu ujumbe kwa hawa watu wa Israeli. Na huu ujumbe ulikuwa kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamepoteza matumaini katika kila jambo. Na Ezekieli akaambiwa hivi, aende kwenye bonde ambalo lilikuwa na mifupa kafu, na akienda huko aongeleshe hiyo mifupa, na hiyo mifupa itarudi uhai. Na katika habari hiyo aliambiwa mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu sana katika mstari wa 5 ambao ilikuwa inasema hivi: Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo alikuwa anawapea matumaini. Wakati wao walikuwa na shida nyingi, alikuja akawapatia matumaini. Tukiangalia katika nchi yetu ya Kenya wakati huu na katika dunia wakati huu, tuko katika hiyo wana Israeli walikuwa hali ambao walikuwa bondeni, kulikuwa na mifupa ambao ilikuwa mikavu sana, lakini Bwana akatuma Ezekieli awapelekee ujumbe wenye matumaini. Tukiangalia katika runinga tunakuta mambo yamekuwa magumu, hata baada ya curfew, hata baada ya lockdown, bado namba ya wale ambao wanagojeka ugonjwa huu wa COVID-19 inaendelea kuongezeka. Watu wamejaa uoga, wengine pia wamekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo ningetaka tujue hivi, Mungu anasema atatia pumzi, atatia mishipa, atatia nyama, nasi tutaishi. Mungu anasema hivi, atatia pumzi, atatia mishipa, atatia nyama, nasi tutaishi. Na kwa sababu hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu, mifupa ilipata nyama, mifupa ilirudi uhai. COVID-19 ni nini? Lazarus alikuwa amelala siku 4 kaburini na alikuwa ananuka, akarejeshwa kwenye uhai. COVID-19 ni nini? Wakristo wenzangu, lazima tuwe watu wa kuwa na nguvu. Sana sana wakati huu tukumbuke mambo hayo mawili, kwamba tumeahidiwa. Mungu ametuahidi kama vile aliahidi wana wa Israeli kwamba atawarejeshea nchi yao. Hata sisi ni hivyo, tutarejeshewa afya yetu, tutarejeshewa mabiashara zetu, tutarejeshewa kazi zetu, watoto watarudi shule na mambo yatarudi tu kama kawaida. Jambo la pili tunalotakiwa kujua ni kwamba Mungu ana mpango mzuri nasi, ana mawazo mazuri nasi, na amesema hivi, ana mawazo mazuri kwetu ya amani, wala sio ya mabaya. Tusiwe watu wa kutishika, na kati ya hayo yote jina la Bwana litainuliwa. The name of our Lord will be glorified. Tusipoteze matumaini, hata mambo yakiwa magumu namna gani, tusiwe watu wa kupoteza matumaini. Mifupa mikavu itaishi, mabondeni tutatoka, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante mwalimu kwa neno nzuri, na ningependa kuwaletea matangazo yetu asubuhi ya leo Jumapili hii ya 5 baada ya Pasaka, na ni matumaini yetu ya kwamba mmeendelea kukaa vizuri, kudumisha usafi, Kuendelea vile serikali inatuambia ndio tupambane na hili janga la corona. Kanisa halijafungwa milango. Yeyote ambaye angependa kuja kuwa na maombi yake ya kibinafsi, kanisa siku zote imefunguliwa. Lakini yule angetaka kuona mchungaji, ofisi ya mchungaji iko wazi siku ya Jumanne na siku ya Friday, Tuesday and Friday. Mchungaji ako kwa ofisi. Kama ungependa kumuona kwa jambo moja ama lingine, mtembelee, anawakaribisha. Twazidi kusema ni asanti kwa sababu kama vile tumeendelea kutangaza ni kwamba kuna watu wanahangaika kwa sababu wamepoteza kazi zao, mahali walikuwa wanapata mshahara wa kila siku, mahali walikuwa wanaenda kibarua, wengine wamefunga biashara zao, na kwa hivyo kuna watu ambao wako kwa shida. Hata kama huwaoni, lakini wengine wanataabika wakiwa nyumbani mwao. Na ndivyo mchungaji akawauliza, kama umebarikiwa, uko na paketi mbili za unga na ungependa kugawanya na Mkristo mwenzako ambaye ako na shida, zilete hapa kanisani, zitapokelewa na zitapewa wale ambao wanahitaji, na Mungu ataendelea kuwainua na kuwapatia. Tunasema ni asante kwa sababu kuna wengi ambao wamelete na kuna jamii ambao wamesaidika. Mungu ataendelea kuwaonekania. Jambo la tatu ni kwamba leo ni second Sunday, na kama vile mnajua first and second Sunday ndio huwa tunaleta tithes zetu, nafaka zetu, ndio tuendelee na kubarikiwa. Na leo ikiwa ni Jumapili ya pili, mnakaribishwa. Kuna zile pay bill numbers ambazo tulipeana, kuna account pia direct, ukitaka kutuma direct, kuna simu ya kanisa M-Pesa. Tusiachwe nyuma kwa mambo ya tithes and offerings, na Mungu ataendelea kuwalinda, kuwainua wale ambao wameendelea kuwa waaminifu kwa hili jambo. Mungu awabariki na azidi kuwaonekania. Mungu awabariki sana. Asante.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, twaja kwako mara ingine ili Baba wa rehema tuseme asante, kwa sababu hakika tumekuona na tumeona uaminifu wako. Umetuhifadhi na umetulinda na umetupatia nafasi ili tupate kuja na kusikia mausia yako Baba wa rehema. Wakati huu tunataka kuweka taifa letu la Kenya mikononi mwako, tukijua kuna hii COVID-19 ambayo imeweza watu Baba yetu wa mbinguni, lakini tunajua kwako haijakuweza Baba wa rehema, kwa sababu tunajua uko na nguvu na uwezo wa kufanya mambo makubwa Baba wa rehema. Tukumbuka mwanao Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alipitia kwa wengi na akapata kuwaponya na akapata kufufua watu, na hata tunaamini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu utasema neno ili ugonjwa huu upate kufika mwisho Baba rehema. Twajua kuna wale wamegojeka COVID-19 na wako hospitali, tunaweka mikono mwako Baba rehema, unyoshee mkono wako upate kuguza viungo vyao, upate kuwaponya Baba rehema. Kuna wale wamepoteza wapendwa wao na wako na huzuni Baba rehema, watembelee na upate kuwatuliza mioyo yao Baba rehema. Kuna wale wako quarantine Baba rehema, wakigojea waweze kupimwa Baba rehema, ili wapate kujua hali zao Baba rehema. Pata Baba yetu wa mbinguni kuwapatia utulivu na kukugojea Baba rehema. Tunaombea taifa letu la Kenya, tukiombea rais wetu, tukiombea wale wote wanaosaidia naye katika hii kazi wakati kuna mambo magumu. Baba rehema, tunaombea kanisa letu la Kenya Kianglikana, hasa tukiombea askofu mkuu, tukiombea askofu wa Diocese ya Nairobi, tukiombea kanisa hili letu Baba rehema St. Barnabas Marurui, hasa tukiweka Wakristo wetu wote mikononi mwako, tukikumbuka wale wanaopitia magumu ya maisha, tukikumbuka Grace Dumu Ambaye amepoteza dada yake kule UK, hawana fedha ya kuleta mwili hapa Baba wetu wa mbinguni, hawana njia ya kuleta mwili Baba wa rehema. Tunaomba upate kuwatuliza mioyo yao na kupeana njia Baba yetu wa mbinguni. Baba rehema, tunakumbuka dada wetu Helen Njoki wa kwaya ambaye amelazwa hospitali Kikuyu Hospital. Tuendelea kumweka mikono mwako Baba rehema, tukijua wewe uko na uponyaji na utapata kumponya Baba rehema. Tuombea Wakristo wale wote wametuambia wanapitia mambo magumu ya maisha, watembelee Baba yetu wa mbinguni, upate kuondolea shida zile zote wanazopitia Baba yetu wa mbinguni. Tuombee Wakristo wetu wale wako na shida ya kifamilia, tuwainua mikono mwako Baba wa rehema, kwa sababu wewe uliumba mume na mke na ukawashikanisha wapate kuishi kwa amani na kwa upendo. Wakristo wa kanisa hili letu Baba yetu wa mbinguni, pahali popote wako, tunaombea amani yako ipate kuwafikia Baba yetu wa mbinguni. Wakati tunakumbuka kuna wengine wamesimamishwa kazi, wengine Baba yetu wa mbinguni biashara zao zinaenda chini, wengine wanashindwa watafanya nini, na kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatupenda, tunaomba utembelee wale wote wanao wako na shida ya kikazi, hata wengine chakula kupata na shida. Baba yetu wa mbinguni wabariki. Mwenyezi Mungu, tunainua wale wote wamekuwa kusupport kanisa lako kupitia kutoa fungu la kumi, kupitia kutoa sadaka, kupitia kutoa shukrani zao Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni, tuambia kwamba tutakapokuwa waaminifu kwa kutoa kile umetupatia utapata kuwabariki. Tunaombea Wakristo wale wote wametoa tithe zao upate kuwabariki Baba yetu wa mbinguni. Hata wale watatoa usiku yale tunawainua mikononi mwako ili upate kuwatembelea Baba yetu wa mbinguni na kukutana haja zao na kubariki kazi za mikono zao, ili Baba yetu wa mbinguni wazidi kukuamini na wazidi kukuishia wakati wote Baba yetu wa mbinguni. Tukumbuke Baba yetu wa mbinguni, hata yale hatukutaja kwa midomo yetu na yajua, na utatutimizia Baba rehema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kwa fadhili zake. Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ipate kudumu nanyi pamoja na familia zenu sasa na hata milele. Amen.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa,
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Baba yangu,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
oh Baba,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
rohoni mwetu,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa, umeinuliwa juu
sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu.
Tunasema asante kwa sababu ya praise team kuwa pamoja nasi na leaders wetu na hata fundi wa mitambo, tunasema asante, Mungu apate kumbariki. Asanteni.